Tuanzie hapa, dirisha la usajili limeshafunguliwa na wekundu wa Msimbazi Simba wanafanya maboresho kwenye kikosi chao kuelekea msimu ambao unaofuata 2026 2027. Kuna baadhi ya wadau wa soka wanasema Simba Sport Club hivi sasa inabidi afanye maboresho kwenye sehemu chache tu. Mchungaji, umeitazama Simba ikicheza, umeitazama kwenye duru ya kwanza na duru ya pili na maingizo mapya umeyatazama. Pengine sasa hivi wanabidi waboreshe sehemu gani ambayo wewe uliitazama ukasema hapa Simba inahitaji tuwete kifaa zaidi tuzidi kuwa bora zaidi? Mchungaji.
Unajua swala la kuboresha timu asilimia kubwa anahusika mwalimu. Sisi tunaweza tukasema sehemu fulani haifiti, lakini mwalimu akaona anafiti. Mfano kama mwalimu tumemwona Maema anamtaka tena. Mwalimu ameenda mbali zaidi, anamwambia bwana hataki nani huyu striker wa Simba. Mwalimu anaitwa Mwalimu. Hataki aondoke ndani ya Simba. Abaki. Umeelewa? Lakini sisi tulikuwa tunatamani labda angefanyaje? Lakini yeye anaona ni msaada mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Umeelewa? Leo kamtengeneza Duchu, umeona bana. Leo kamtengeneza Kibabage. Umeelewa? Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba mwalimu mawazo yake na mawazo yetu ni vitu viwili tofauti. Sisi tunaweza tukasema tunamhitaji mtu fulani, lakini mwalimu kwake akamwona hafai. Umeelewa? Na kwa mwalimu ulivyomuona dirisha ile linalokuja kubwa, atachukua wachezaji kama wanne tu au watano, hatachukua wachezaji wengi. Wa kigeni wachache tu, kwa sababu ukiangalia Simba jinsi ambavyo imerecover, ukiangalia mzunguko wa mwisho Simba alikuwa wa moto sana.
Atachukua wachezaji wachache tu
Umeelewa? Alikuwa anaamua game hii anashinda kiasi, anashinda magoli mawili au matatu. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba Simba ya dirisha la mwisho, yani duru la pili, ni Simba ilikuwa ya moto mno. Na ndio maana Yanga wana akili. Yanga walikaa mezani, wakagundua huyu bwana tulikutana naye raundi ya kwanza, ndani ya dakika 10 tukala chuma mbili. Kwa hiyo tukikubali kukutana naye raundi hii, anaweza akatupiga ndani ya dakika 10 chuma 4. Tutachomoa. Wakamsakizia yule muuza ngano. Bwana wewe muuza ngano kapambana naye huyu. Alafu sisi tutakusaidia kwenye nini? Kwenye fainali.
kwenye fainali.
Umeelewa? Kumbe akawa huyu ameingizwa nini? Ameingizwa chaka. Na ndio maana ukuta milio ilikuwa mingi sana baada ya Azam kufungwa. Kwa sababu mategemeo yalikuwa ni makubwa kwamba atasaidiwa, lakini hakufanyaje? Hakusaidiwa. Hii inaonyesha jinsi gani Yanga waliona mbali kwamba Simba hii sasa hivi sio kukutana nayo itanitoa ni shai. Afadhali malize ligi salama bila kufungwa na Simba. Ili msimu mwingine ukija kuanza ni mambo mengine.
Mambo mengine tujipange.
Sasa bahati mbaya bahati nzuri sasa bodi ya ligi nayo imepeka ngao ya jamii tarehe 12.
Tarehe 12.
Sio msimu ujao, ni wiki 3 zijazo ligi inaanza tena. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba Yanga hawajaepuka kitu. Kwa nini? Libasi ni huyu huyu. Umeelewa? Haya, Ura ndo huyu huyu. Mwalimu ndo huyu huyu. Kwa hiyo hawa Yanga hata kwepa, hata akichukua mchezaji mwingine hawezi kukopi haraka kwa muda mfupi kiasi hiki.
Hawatokwepa.
Lazima uanishe kile kikosi kile kile.
Kile kile.
Bado unanielewa hiyo sehemu hiyo.
Nimekuelewa hiyo mchungaji.
Inawezekana akamchukua mchezaji mzuri sana Yanga, lakini kuja kukopi itachukua baada labda msimu kufika katikati, umeona, au mwishoni, ili aweze lazima aende na hawa hawa. Je, Yanga wanaweza wakashikilia bomba kwa mziki huu wa Simba? Ndio swali linapokuja.
Kwa hizi wiki tatu
Kwa hizi wiki tatu ni swali linakuja, hapana, haiwezekani. Simeelewa? Kwa hiyo Yanga hakuna walichokwepa.
alichokwepa
Tarehe 12 mziki huu anaenda kukutana nao tena. Mimi mziki huu wote wanaona kwenye Kagame, huu mziki ni mkubwa mno.
wa Simba
Simba ina kasi ajabu. Simeelewa? Ili uulize hivi, mimi nijaribu kuongea na wachezaji wa ligi kuu, wanakuambia Simba ya kipindi cha pili, hasa kipindi ninavyocheza kipindi cha pili, nasema Simba imebadilika sana. Na mwalimu wa Simba, mbona bana, Beka kasababisha Simba sasa hivi yoyote yule anafunga kwa aina ya mfumo ambao anatumia.
wanaocheza.
Yeah.
Kuna baadhi ya wachambuzi wanasema kuwa Simba Sport Club ikiwa kwenye michuano ya ndani ndio inakupa kitu, ila kwenye kimataifa inabidi wafanye maboresho kwenye nyanja kadhaa. Wakataja kwenye eneo la midfielder na beki za pembeni walete watu quality kwa ajili ya kwenda kutoa kitu kwenye michuano ya kimataifa. Hii kwako hii imekaa vipi Simba kwenye michuano ya ndani hawa wachezaji wanaweza kukupa kitu, ila kwenye michuano ya kimataifa anasema Simba inabidi aongeze kwenye hayo maeneo na eneo la finisher mmoja.
Uelewa. Unajua wachambuzi sasa hivi leo wengi, uelewa umekuwa mdogo. Wachambuzi leo wengi umekuwa ni mdogo mno.
Uelewa wao
Wanasahau kwamba hii ligi ni namba 6 kwa ubora barani Afrika, ni ligi kubwa. Ukiona ligi inazalisha watu kwenda klabu bingwa wawili, inazalisha watu kwenda shirikisho wawili, ligi hiyo ni kubwa. Ndio maana mwanzo walivyotuambia sisi ni watano tukakataa. Yaani sisi wenyewe tukajikataa. Lakini ni ligi kubwa.
tano hapana.
Kwa hiyo ukikompea kwenda kwenye klabu bingwa, hawa watafanya makubwa, hata finali wanaweza kaenda kutokana na ligi.
Hawa
Hawa. Kwa sababu ni ligi kubwa.
Sio, unanielewa mpaka hivyo?
Kuelewa.
Ndio maana ukimuuliza Diroko, ukamuuliza Maema, ligi ya South Africa na hii unaioneje? Anakwambia hii ligi ina ushindani mkubwa. Ligi hapo ukiambiwa unaenda kucheza na Mbeya City, Mbeya. Ukiambiwa unaenda Dodoma, leo ukiambiwa unaenda kucheza Mwanza. Si umeelewa? Leo ukisema unaenda Arusha, leo ukisema ligi ni ngumu, mtu asikudanganye. Acha hawa watu ambao hawajui. Kwa sababu ligi hii ukiangalia, ukienda Mbeya unakuta wachezaji wa kigeni wengi wametoka Zambia. Si umeelewa? Haya, ukitoka hapo ukienda Coast unakuta wachezaji wametoka Kongo, wa kumwaga tu. Tena kwa wachezaji timu kubwa wako mle. Ukitoka hapo ukienda Dodoma Jiji, si umeona? Unakutana na wachezaji ambao kwanza nje ya nchi. Si umeelewa? Kwa hiyo ligi lazima iwe na ushindani kiasi hiki. Ndio maana mtu akikwambia eti tukienda klabu bingwa eti tutapata shida, hatuwezi kupata shida kwa sababu kwanza wachezaji wa kigeni tunao wa kutosha. Pili, ligi ni ngumu na ligi ni namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Kwa hiyo shida hamna hapo.
Shida hakuna, sasa ni uelewa tu kwa mdogo. Ndio maana leo hii ukiona timu za Waarabu sasa hivi tunajifunga, mtu anasema ati wale wameshuka. Nyie mmepanda. Si moja mmekuwa kama wao. Ndio maana wale unaona kawaida. Si umeelewa? Zamani ilikuwa tuende kwa Arabuni sisi ni goli 5, 4, 3. Leo sasa hivi Yanga kwenda kupata ushindi ugenini kawaida. Simba kwenda kupata ushindi kawaida. Kwenda finali sasa hivi kawaida. Si umeelewa? Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba ligi yetu imeimprove. Sasa mtu akikwambia eti hawa watashindwa kucompare kwenye klabu bingwa, hafuatilii.
Hao wachambuzi na
Ndio nakwambia uwezo wao ni mdogo. Sisi level tuliofikia sasa hivi ni level ya juu sana. Mimi nikwambie, Akaria kazi ambayo amefanya kwenye kazi ya TFF, anafanya kazi kubwa sana. Sana.
rais
Sana sana. Kwa sababu kwa mara ya kwanza timu inaenda kombe la dunia ya vijana na wanawake. Timu ya wanaume inaenda kombe la dunia. Umeona? Sasa hivi kwenda kombe la dunia ni kitu cha kawaida kwa timu za vijana. AFCON imeshika, imeenda namba 19 bora. Umeona? Hatujawahi toka tuzaliwe. Umeelewa? Haya, tumeenda kwenye chani. Chani sisi tumeenda robo finali. Watu wanasahau tu. Kwa hiyo sisi tumeimprove sana mpaka ligi yetu imekuja kuimprove. Ndio maana leo hii wakina Mayele familia zao bado ziko Dar es Salaam. Sio maana anataka kuondoka. Haya. Huyu anamtaziki naye karudi, huyu aondoke ujue ndo kashafika.
ndio kasharudi.
Umeona bana? Wachezaji kibao wa Kongo hawaondoke wakishafika hapa, hapa ndo home. Kutoka nini? Aina ya life style ya hapa ni tofauti na kwao. Pili, hapa ukitaka kuishi unaishi maisha ya design yoyote, ya juu sana, ya kati na ya chini. Nchi zingine maisha yao ni high. Kwa hiyo unakuta hapa maisha lazima wachezaji wapapende. Kwa hiyo mtu akikwambia ligi hapa ni nyepesi, bado hajatembea kwenye ligi za wenzetu.
Bado hajaitazama.
Bado hajatazama.
Na mchungaji, Simba Sport Club na virabu vya PSL ligi ya South Africa inaonekana kama Simba wanaweka kuna ujamaa, manake ukija ukaangalia kwenye dirisha dogo mwalimu Steve Barker alichukua nyota kadhaa kutoka Stellenbosch na inavyosemekana tena ameenda kugonga hodi, kuna kiungo pale kamchukua kutoka kwenye timu ya Stellenbosch ya inayoshiriki ligi ya PSL South Africa. Pengine wa South Africa na Simba Sport Club ni kama mfumo wa kucheza wa Simba Sport Club na vilabu hivyo unashabiana na inakuwa rahisi kwao kuingia kudominate.
Ukiangalia sasa hivi sio hao tu. Wao ni makocha sasa hivi. Kocha anatoka Simba anaenda kufundisha timu kubwa Morocco. Kocha anatoka Simba anaenda kufundisha timu kubwa Egypt. Kocha anatoka Simba anaenda kufundisha timu kubwa Tunisia. Vilabu vikubwa. Ni kwa nini? Sasa hivi hatupishani sana na wao. Ndio maana nakwambia muda si mrefu kati ya hizi timu mbili kuna mmoja ataleta ubingwa wa Afrika au shirikisho. Kwa sababu hatupishani. Makocha hapa wanatoka wanafundisha kule, wa kule wanatoka wanakuja huku. Si umeelewa? Pili, wachezaji kwenda South Africa imekuwa kitu cha ajabu, na wachezaji kutoka South Africa kuja huku. Ndio maana leo unamuona Doroku Kitasa kile yuko huku, Maema yuko huku, wanaenda mbali zaidi wanakuambia hata Shalulile sijui naye anakuja huku. Stellenbosch unaona wachezaji wanatoka kule wanakuja huku. Yule anayekuja kiungo ni Nigeria yule, ni fundi kweli kweli. Sasa mwalimu anajaribu kuleta wachezaji ambao tayari ameweka kufundisha ambao hatamsumbua katika mifumo.
Na yule kiungo, kwa faida ya watazamaji, mchungaji umemfuatilia, hebu wape kidogo faida ya yule kiungo ambayo huyo
Yule kiungo atasumbua zaidi kutokana na nini? Anacheza kama Faisal. Unaona mfumo wa Faisal anavyocheza ni vile vile. Ndio maana migongano imekuja, kama Faisal anakuja Simba na yule akija hali itakuwa vipi? Ina maana Chama atakuwa anaingia dakika 5 za mwisho. Ndio shida inapokuja.
hapo
Kwa namba 10 na namba 8 ishapata watu. Je, Chama atakuwa anaingia dakika 5 au dakika 10? Na ukiangalia mwalimu wa Simba anamkubali sana Chama. Si umeelewa? Atakuwa anaingia dakika 10, dakika 1 za mwisho. Pili, winga ni zile zile. Libasi na mwenzake Aura. Si umeona? Namba 9 mwalimu amebaki analetwa na mtu wa kigeni.
kigeni mzito.
Si umeelewa? Namba 2 napata imeshaletewa mtu nayo. Si umeelewa? Shida sasa hivi tunatafuta kipa.
Hivi kwani Kasali hatoshi mchungaji kwa namna uliomtazama?
Kasali anatosha. Si umeelewa? Ila shida kubwa anakuja alikuwa hajakopi ligi yetu. Hata mwalimu wa Simba bado alikuwa hajakopi, hata wachezaji waliokuja hawa wa kigeni walikuwa hajakopi. Kipa wa Simba alikuwa hajazoea ligi. Lakini sasa hivi anaonekana kwamba ligi kashafanyaje? Kashaizoea. Kwa sababu unaweza ukamtoa ukamleta mtu hapo ukajuta. Ukamkumbuka Kasali.
Ukamkumbuka Kasali.
Kwa sababu unapomleta huyu inabidi uanze tena moja.
Aanze kukopi.
Amkukopi tena mpaka aje akopi ligi simeisha. Kwa hiyo afadhali utembee na huyu tayari ashazoea.
Ashazoea. Kwa hiyo viongozi wamwache tu Kasali.
Kasali hamna haja kumtoa. Ukimtoa ukileta mwingine unaenda kuja kuanza upya. Na mtu mwingine anakuambia tu, "Wewe Kasali mbovu." Kasali ndo kaleta makombe.
Kasali ndo watu wanasema sio mzuri sana.
Ndo kaleta makombe. Haya, huyo Kamara kaleta kombe gani? Kwa sababu jua tunaenda kwa fact. Kamara unavyosema kwamba ni mzuri, kaleta kombe gani?
Kwani muungano si alikuwepo?
Kombe gani?
Muungano ule mliochukua na
Hakuwepo Kasali. Nani? Kamara hakuwepo.
kuwepo kuna ile muungano ile ya mara ya kwanza ile.
Ah, hiyo hakuwepo bwana. Tunasemea sasa hivi. Kasali ndo kaleta makombe yote, uwezo ukamwacha ndani ya Simba. Umeona? Ukiangalia ki performance huyu ndo ana ubora zaidi kwa sababu huyu ndo kaleta makombe. Yule aliyekuwepo hajakuwa na kombe lolote. Kwa hiyo lazima uendelee kuwa na huyu.
Uwe na huyu huyu tu. Na mchungaji Kagame, Simba Sports Club wamethibitisha watashiriki na magrupu yamepangwa leo. Simba Sport Club wakipangwa na virabu kutoka mataifa tofauti tofauti, tukiona pale Mogadishu ila na Singida Black Star ambao ndio bingwa mtetezi yupo kwenye kundi moja na Simba Sport Club. Hicho ni kipimo sahihi kwa Simba Sport Club kufanya kama pre-season kuelekea msimu unaokuja.
Kwa jinsi ilivyo kwa ukanda huu, kwa ile zile timu kukutana na Simba huyu watu wanapelekwa watapata wakati mgumu sana.
Wanapata
Wakati wakina Vipers, wakina Tusker,
wakina Mogadishu.
wakina Yanga utapata Yanga kitoa basi hiyo itatusababisha sana.
Yanga hayupo. Hayupo yeye.
Kwa tumepewa watu wepesi kutokana na ubora wa Simba alionayo.
Zile timu zote nyepesi.
Na kumbuke sasa hivi tumeongezewa timu wachezaji 40. Umeona? Sababu hii ligi itakuwa kwa wiki mnacheza mara tatu.
Na kimbizani.
Ili muimalize mapema kwa ajili ya klabu bingwa pamoja na kombe na AFCON mwaka kesho.
Yeah.
Kwa hiyo wamepanga kwamba kwa wiki ichezwe mara tatu. Kwa hiyo sasa ile kusema eti tunacheza back to back, eti oh tutapata injury hiyo sasa hiyo haipo.
Haipo.
Kwa wiki mara tatu.
Mara tatu.
Sasa ratiba, sasa mimi nashindwa kuelewa ratiba zile za CAF si itakuwa vipi? Kwa sababu ndio ile unatoka unaenda Egypt unakaa siku tatu siku nne. Na huko unatoka ucheze. Kwa hiyo sijui na wao wanataka CAF umalize mapema kwa ajili ya AFCON.
Maliza mapema.
Kwa hiyo sijui ratiba itakuwa vipi.
Hapo ndio utaona wazee ni wakina nani.
Hapo ndio itakujulikana kwamba je, nani ambaye ana wazee zaidi, nani ana vijana.
Paredi litakuwepo tukichukua Kagame.
Sasa ni mwendelezo. Mwendelezo wa kwenda Yanga Afrika pale na kwenda kupiga story kawaida.
Huu ni mwendelezo.
Huu ni mwendelezo kupiga support.
Wanaumia sana wale wazee.
Ila kitendo alichofanya Simba. Simba amefanya kitendo ambacho do. Sababu Yanga wanalalamika. Wamekuja wamekojoa, wanaouliza mmekojoa wapi? Wanasema tumeshangaa wamekuja wamekojoa hapa. So wapi wamekojoa? Wanalalamika tu Yanga Afrika.
Tuonyesheni.
Tuonyesheni. Wanalalamika wamekuja hapa wamefanya vurugu wamekojoa. Wamekojolea wapi? Hawataki kusema.
Hataki kusema.
Sasa Yanga sio kwamba hii swali limeisha. Yanga mimi nawajua. Moyoni hakuna kitu ambacho Yanga kimewauma Simba kwenda kukaa masaa matatu pale.
Pale. Kitu kimewauma.
Unajua ni miaka 4 Simba hajawahi kukanyaga pale. Na ukumbuke Simba alipokanyaga pale kuna miiko ilikuwepo pale imevunjika. Kumbe hujaelewa. Yaani Simba kufika pale, Simba kuna uwezekano akachukua ubingwa back to back mpaka 2031.
Back to back.
Mpaka 2031.
Kenda kuvunja miiko pale.
Pale kuna issue ilikuwepo pale, ndio maana wamelalamika sana Yanga. Ndio maana asubuhi waleka vifusi, msipite, msifanye nini, kwa sababu ngome ilikuwa iko pale, ngome ilikuwa pale.
Ndio maana
Ule umati kila mtu kaja na cha kwake pale. Aliyepita na irizi, haya. Aliyepita na maombi, haya. Aliyepita kufukia kitu, haya. Pale kuna vitu vimefanyika vingi. Wewe nikueleze. Leo unaweza kaita watu 100, usifikiri kwamba kija nyumbani wote wataondoka salama. Kuna wengine wataacha matatizo.
Kuna hao watumia.
Na kuna wengine wataacha baraka katika watu 100.
Yeah.
Wanavyoalika nyumbani kwako. Kuna wengine wataacha baraka, wengine wataacha matatizo.
Matatizo.
Sasa pale kuna mtu mwingine ameenda wamefukia vitu. Kwa nini hao kila siku wao wanashinda tu? Na unafukia. Asemi na mtu na unafukia. Sasa kama mtu amefikia tu mpaka anajisaidia haja kubwa. Huoni kwamba kuna vitu alikuwa ananuizia kwenye haja kubwa.
Manuizi.
Wewe mwingine alikuwa anakojoa. Kwanza leo nikikojoa hapa Yanga sichukue chochote nawekea nuksi. Mbona unaelewa mpaka hapo?
Na uwanja huu usijengwe. Simeelewa?
Inawezekana ikawa ndio kitu ambacho kinaenda kukwamisha uwanja ule usijengwe.
Ndio maana Yanga nao wakalipuka, wakalalamika. Washenzi hawa wamekuja kutufanyia uhuni, si nini na nini na nini. Au kuja hapo wamejisaidia. Yanga hii kitu imewauzi Yanga. Sasa wanachofanya Yanga, ikitokea labda akachukua ubingwa wowote, wanataka walipizie Msimbazi.
Sasa pale italipiza wapi pale? Pale kuna maduka.
Siku hiyo wale hawaogopi kitu, wewe Yanga wajui. Tena utaona watu wazima na akili zao pale.
Pale mbele ya hadhara.
Mimi nakwambia hivi itapita gari la fire pale kuosha ile barabara. Yanga wamebaki na kitu, yani kimewabana hapa. Kwani watufanyia hivi? Hey, kitu imewauma mno. Na sasa hivi ninavyokuambia, hata ukipita utani ndio huo. Vipi bwana? Tayari ushajisaidia? Anasema bado.
Nenda Jangwani ba.
Wapi unaenda sasa? Naenda Jangwani. Basi watu wanacheka. Sasa ile kitu ile inaumiza sana moyoni.
Inauma sana.
Sana sana.
Mchungaji, nikushukuru sana.
Asante sana na Mungu aibariki Simba.